Chimbuko la mradi huu lilitokana na maelekezo ya Rais wa awamu ya tano alivyokuwa anajinadi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo katika ahadi yake aliahidi kwamba yale maji yanayotoka jiji la Arusha yale yaliyozidi lazima yaje wilayani Monduli. Baada ya sisi kama wataalamu kupokea maelekezo ya kiongozi wa juu wa nchi, sisi tumeanza kuyachambua na tulianza field kwa njia ya usanifu kwa kushirikisha wadau, alikuwepo Mheshimiwa Mbunge. Na hata hivyo ombi hilo la mpaka haya maelekezo ya kutolewa yalitokana na Mheshimiwa Mbunge kuomba kwa Mheshimiwa Rais, sababu kila mbunge aliambiwa aongee kila kitu anachokihitaji. Yeye Mheshimiwa Mbunge aliomba, yeye anataka yeye ni maji, kipaumbele chake ni maji ya kwanza, cha pili ni maji na cha tatu ni maji. Ndio Mheshimiwa Rais wa awamu ile akatoa maelekezo. Maelekezo hayo hayo yalikuja tena kutolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Makuyuni, akaelekeza mradi huo lazima tuutekeleze kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano. Hata hivyo tuliweza tukasanifu mradi ule kama mnavyoona ili umbile. Lengo la mradi ule ni kwenda kwenye vijiji 13 na mji mdogo hapo wa Monduli na kuhudumia eneo la jeshi lile la Sofa. Kwa hiyo mradi huu utaanzia kwenye tenki la Ngaramtoni lenye lita 10,000 na utakuja moja kwa moja mpaka kijiji cha Nanja. Kutakuwa kuna tenki kubwa la lita 5,000, yani cubic mita 500, ambapo litaweza kusambaza maji katika eneo la Nanja. Vile vile mradi huu utakuwa una matawi. Utakapofika Meserani utatoa tawi ambapo litahudumia eneo la Meserani. Itakapofika njia panda kwenda Loksale utatoka tawi jingine la kuhudumia vijiji vya Meserani Bwawani, Engloriti na Lararami, Engorika mpaka na Moita. Vile vile itakapofika junction ya Monduli utatoka tawi jingine ambapo utakuja kuhudumia mji wa Monduli. Na vile vile utakapofika pale jeshini eneo la Sofa patatoka tawi jingine ya kwenda Sofa. Hali kadhalika kijiji cha Arkatan pale patatoka tawi jingine la kuhudumia kijiji cha Arkatan na mti mmoja pale. Pale mti mmoja patajengwa booster station kwa ajili ya kusukuma maji kwenda Arkaria. Arkaria kule ni juu, kwa haya maji hayawezi kwenda kwa mserereko. Hiyo booster itaweza kusukuma maji yataenda mpaka Lepuko, Engaroji na Losimingori na eneo la pati ya Nanja, eneo la ule mguu wa Zuberi kule juu ambapo yale maji hayawezi kwenda kwa mserereko. Hata hivyo mradi huu kwa sasa ambayo tumeugawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ndio inayotekelezwa sasa hivi. Nafahamu changamoto kubwa ya wilaya ya Monduli ni vyanzo. Kwa hiyo huu mradi mkubwa utatumika kama vyanzo katika hayo maeneo niliyoyasema. Kwa sababu mradi huu ningeusema tuutekeleze wote, gharama yake ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tukatumia njia ya kuugawa, lakini lengo kubwa yale maji tuyatoe kule Ngaramtoni yafike Nanja. Tukishafikisha Nanja, kuyasambaza kwenye hivyo vijiji inakuwa ni rahisi, hata kila bajeti ya mwaka ni rahisi kusambaza kwa sababu tulikuwa tumeshapata chanzo. Kwa hiyo kazi kubwa ya mkandarasi huyu ni kujenga huo mradi kutoka Ngaramtoni mpaka Nanja, na atajenga hilo tenki la lita 5,000, la lita 5,000, cubic mita 500, na kujenga vituo vya kuchotea maji pale Nanja na distribution ya pale Nanja. Na huku katikati lazima kwenye yale matoleo atajenga vizuri tu, hata kama watu wanataka, mtu binafsi akitaka kuinject pale anafungua tu maji anakuwa anayapata. 0.03, na utekelezaji wake ni wa miezi 24. Na kwa sasa mkandarasi ameshaleta maombi yake ya kuomba advance Milioni 3, bilioni 3 ndio amewasilisha leo alipokuja, na vile vile ameshawasilisha maombi kwa ajili ya kuombewa VAT exemption na tumesha process yako TRA sasa hivi. Hopefully baada ya muda mfupi tukishapata ile GN tunaweza tukamwombea msamaha wa kodi, sababu mradi huu ni mkubwa. Tusipoomba msamaha wa kodi gharama zake zitakuwa ni kubwa sana. Mheshimiwa Mbunge na ndugu wajumbe mliopo hapa, kwa hayo machache naomba kuwasilisha.
Ndugu zetu, tumepata hii mradi kwa competitive bidding na tunashukuru, yani tumechaguliwa kufanya kutekeleza hii. Tuko tayari kama unavyoona, tuko timu kidogo kubwa leo na tuko tayari sana kuanza kazi na tunataka tutekeleze kwa hizo miezi 24 tumalize hii kazi, maji patikane. Asante.
Miji kama miji yetu ya biashara ilikuwa midogo, kwa sababu kama hakuna maji huwezi kupata mwekezaji. Eneo lile la vijiji 13 ni eneo potential kwa business, lakini nilikuwa nakosa utashi kwa sababu hakuna maji. Ile mbuga sasa inaenda kufunguka, watu watawekeza. Tunatarajia tukipata maji tutapata wawekezaji wakubwa Monduli. Kilichokuwa kinazuia maji yaliyokuwepo ni madogo, hata raia wenyewe maji yalikuwa madogo kwao. Sehemu kama hiyo wawekezaji hawezi kuwa wengi sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru na ahadi iliyotolewa kwamba kwa miezi 24 si mingi mradi. Nadhani mheshimiwa, nusu ya nani, zaidi ya nusu kwenye kipindi chako kabla hujamaliza 25 maji yatakuwa yameonekana baadhi ya sehemu. Lakini watu walipokuwa wanasikia kwamba maji yamekuja kufunguliwa Monduli waliona kama dhiaka hivi. Lakini sasa wataona utendaji kwamba mnaanza sasa kuja kufanya ule mradi uonekane ni mradi. Kwa kweli wafanyabiashara wamefurahia sana. Kwanza mwanzoni kabisa wengi hawakujua kwamba haya maji yataingia Monduli. Tulipoenda kule tukaja kufanya mikutano na vikao vyao, tukaambia tuna branch na itakuja Monduli. Mheshimiwa Mbunge, watu walishangilia sana. Kwa hiyo kitu kilichofurahisha ni hicho. Kwa hiyo sisi tunaomba mradi sasa unapoanza hatuna mlongolongo wa maneno. Sasa tushukuru Mungu kwamba mambo yaende vizuri. Manager RUWASA kama alivyosema ameomba exception kwa sababu kwenye TRA kunakuwa na muda mrefu sana, afanye wepesi basi wenzetu waanze kazi mapema.
Kwa mimi naomba nianze kipekee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema tuna kila saa tunamshukuru, saa nyingine tunapitiliza, lakini sio Monduli tunasema tutachoka kumshukuru kwa sababu kila siku tuna mambo tofauti na tunaona upendeleo wake kila saa. Jambo la maji kwa wilaya ya Monduli sio jambo dogo, ni jambo la kihistoria. Ameelezea injinia hapa. Sisi Monduli changamoto kubwa sana ni vyanzo vya maji. Hatuna vyanzo vya maji. Kwa maji mpaka upate tunachukua kule wilaya ya Arumeru, na kutoa wilaya ya Arumeru mpaka kuja huku kwa namna yoyote ile ni gharama kubwa sana. Na nchi hii Tanzania ni kubwa, changamoto ziko nyingi kila kona za nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais akiamua bajeti kubwa kiasi hiki kutoa maji wilaya nyingine kuwaletea wana Monduli, kwa kweli tunaona ni upendeleo na tuna kila sababu ya kumshukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Historia ameielezea engineer hapa. Ni kweli nilimuomba Mheshimiwa Magufuli pale Sheikh Amri Abeid kwamba mradi mkubwa ule ambao wa Arusha nadhani bilioni 500. Kwa hiyo tukasema jamani, huu mradi maji yanakwenda mpaka wilaya Hai, yanakwenda mpaka Simanjiro, lakini sio Monduli tu hapa kilomita 40, Mheshimiwa Rais hatupati chochote. Kwa kweli ule mradi ukawa designed, lakini ukawa designed kwa gharama ndogo. Alipokuja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tukamkumbushia, mradi ukafumuliwa, ile design ikafumuliwa ndio ukatengenezwa ambavyo hivi na matawi yake yote na kila kona, kwa gharama zikaongezeka maradufu. Na zilipoongezeka gharama kweli nilisita, nikaona kama vile ama engineer wanataka kutunyima mradi, kwa sababu Rais Samia ni mpya, ana vipaumbele vyake. Kwa kweli nilishtuka kidogo, lakini kama mama mlezi na upendo wake ule, bado akasema Kama ilikuwa ahadi kuleta maji Monduli, basi maji Monduli yatakuja na bajeti hii ikapitishwa. Lakini sio hivyo tu, jambo kubwa zaidi wakati tunaongelea miradi hii, kwa sababu wana Monduli ni kweli kama anavyosema mzee Shoa hapa, wana Monduli ni kweli wanashtuka, wanasema hili jambo ni kweli linakuja au mnataka kupiga maneno tu huko Dodoma na wapi? Kwa nikamwomba Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Waziri Aweso, nikamwambia nakuomba na serikali yako na timu yako tukasaini huo mkataba pale ambako maji yanatoka kufika mwishoni, ambako ni pale kwenye kijiji cha Nanja. Na nashukuru Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso na timu yake, wakasema kuja kuthibitisha kwamba hili jambo ni serious, sisi tunakuja kusaini huo mkataba pale kijiji cha Nanja. Nashukuru Mungu, nadhani kwa mwezi wa 11 tulifika wilaya kijiji cha Nanja na timu yote kubwa ya serikali na kila mtu wa serikali alielezea mradi huu kwa ufasaha, na wananchi ambao ndio walengwa kabisa, ambako wanasema kuna sehemu hawajapata maji ya bomba tangu uhuru. Kwa walikuwepo pale, walishuhudia. Kwa kweli ikawa ni siku njema sana. Kwa leo nimefarijika kwamba mnakuja sasa kuja kutambulishwa kwa viongozi wa wilaya na viongozi wa kata na vijiji ili watambue kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa ni jambo kubwa sana, niipongeze serikali, niwapongeze maengineer wa RUWASA, niwapongeze na nyie wenyewe. Nawapongeza nyie kwa sababu hii kazi kweli mmeipata kwa ushindani, kama ulivyosema competitive bidding. Lakini sisi kama wana Arusha, kama wana Monduli, tunajivunia kampuni ya Jandu. Sisi tangu tunakuwa, tunatoka shule primary huko, tunajua kampuni ya Jandu. Kwa hiyo tunaelewa kwamba changamoto zetu na nyie mnazichukua kama changamoto, pamoja na kwamba hii ni biashara, lakini pia mnaelewa sisi kama wana Monduli tumetokea wapi, historia ikoje, lakini tunajivunia kampuni ya Jandu ni kubwa. Sisemi vibaya kwamba angepata kampuni nyingine tungesikitika, lakini akipata mtu wa nyumbani mnakuwa mna amani zaidi. Unajua kwamba tutamfikia Raju saa ngapi, tutamfikia Kamal saa ngapi, na ikishindikana tutatafuta mpaka wazee nyumbani kwenda kusema jamani, mbona hii kazi wamekimbia. Kwa hiyo jamani, tumefarijika sana nyie kupata hii kazi na tunawapongeza sana sana. Lakini nimalizie kwa kusema jambo kubwa hapa. Huu mradi na shilingi bilioni 20.03 ni mradi ambao tumewaahidi wananchi. Serikali ya CCM yenye mwenyekiti wake wa chama Mama Samia Suluhu Hassan imewaahidi wananchi wa Monduli wa vijiji 13 kwamba mradi huu utaisha ndani ya miezi 24. Leo najua ndo mmeleta maombi ya advance. Kwa hiyo kwanza nataka kuwatoa shaka watu wote kwamba mpaka sasa serikali haijakwamisha mkandarasi hata kidogo. Leo wamekuja kwa mara ya kwanza kuja kuomba advance ya shilingi bilioni 3 kwa mradi huu wa bilioni 20. Nachoomba tu kusisitiza, serikali ya CCM ya Mama Samia Suluhu Hassan iliyotupendelea na kutupatia huu mradi mpaka tukaamua kwenda kusaini vitu pale Nanja, imewaahidi wananchi wa Monduli mradi unaisha ndani ya miezi 24. Chama hiki cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi wa serikali na vijiji na mitaa kuanzia nadhani mwezi wa 6 hapo michakato inaanza, lakini mwakani tunakwenda uchaguzi mkuu. Sasa ningeomba kwa msisitizo mkubwa sana kwamba watendaji wa serikali wasimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan, wasiwaangushe wana CCM, wasituangushe sisi watu wa Monduli. Watu wa Monduli tumeahidiwa mradi utaisha ndani ya miezi 24. Tumefurahi kwamba leo mmekuja kutambulishwa na serikali imewapokea, lakini tunaomba sana basi watendaji wasimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan, wasikiangushe Chama cha Mapinduzi, wasituangushe wana Monduli. Kwa msisitizo zaidi, chonde chonde, nimuombe sana waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Mwigulu atuangalie kwa jicho la huruma wana Monduli, kwamba hawa watu wasikwamishwe. Hadi hii ni kubwa, watu wa Monduli wana kiu kubwa ya maji na ni changamoto kubwa, sio kama sehemu zingine kwa kweli. Kuhusu maji hapa ni jambo kubwa la uhai kweli, it's life or death issue. Kwa ni jambo kubwa sana. Kwa tunaomba kwa msisitizo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Wakati aendelee kugawa kile kitumbua chake kidogo, basi tupate tena upendeleo wana Monduli kwa ajili mradi huu uishe kwa wakati kama ambavyo serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM imejicommit kwa wana Monduli. Bila ofisi ya mbunge kuwasumbua, tutaandaa utaratibu mzuri ambao kuanzia wale wafanyakazi ambao wanasema ni labor, lakini hata biashara vidogo vidogo, basi huku kote ambako mnapita ile pesa ya serikali ionekane kuwagusa wana Monduli kabla hata yale maji hayajaanza kutoka, kwa sababu tunaishi kwa matumaini. Basi hata kwa miradi vidogo vidogo vile isika tena wanaletwa watu kutoka mbali huko, lakini watu wa Monduli wapo wanaweza kufanya kazi hizo. Kwa naomba nisisitize tena, tulisema siku ile pale Nanja, hili ni jambo la msingi sana. Wakati tunasubiri maji yatoke kwenye bomba, basi tunaomba sana wana Monduli wafaidike na hizi pesa za serikali yao, pesa zao za walipa kodi, wafaidike kidogo kidogo. Kama utapata kazi za mkono, kama utapata biashara vya kusupply chochote vile, kwa kweli itawasaidia wafanyabiashara wa Monduli, ambako wamekuelezea mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwa wilaya ya Monduli ni changamoto kubwa sana kupata biashara kubwa, kwa sababu hatuna maji na hatuna rasilimali nyingine. Vyanzo vyetu vya mapato ni vichache sana. Kwa hiyo inapotokea miradi kama hii inalainisha kidogo mioyo ya watu pale wanapoona wanashirikishwa kuanzia mwanzo. Kwa jamani, baada ya kusema hayo, mimi nimemaliza. Niwakaribisheni sana Monduli, karibisheni sana wilaya ya Monduli. Najua mtaenda kuwasalimia na viongozi wengine. Mimi niwatakie kila laheri. Mimi niko muda wote kwa sababu kwa kweli hili ni jambo langu, na mengine ambayo mmeyaomba kwa serikali na TRA ni wajibu wangu pia na mimi kuendelea kusukuma, ni wajibu wangu, sio mnaniomba. Kwa hiyo na mimi nitapata hizo details ambazo engineer anazo, mlizowakilisha nadhani kiofisi, na mimi nitaendelea kusimamia kuiomba serikali itusaidie wakazi wa Monduli, wakazi wa wilaya ya Monduli. Asanteni sana na karibuni sana Monduli. Nawashukuru sana. Basi asante sana. Kila la heri. Asante. Baba,
Mira saina haina shida.
Kila la heri. Karibuni sana Monduli. Karibuni sana. Shukrani. Karibuni sana. Karibuni sana. Asante. Hamna shida. Asante. Nashukuru sana.